Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 28 ilipoishia wiki iliyopita. Siku ile nilitumia kuingia porini kutafuta miti na nyoka kwa ajili ya kutengeneza sumu hatari ambayo ikigusana na damu inachukua dakika 3 hadi 5 mtu kufa. Sumu nyingine ya kutega kwenye upepo unapoelekea, kila atakayeivuta lazima atakufa, kwani anapata kiu kikali, mwili huanza kuoza na kuvimba huku damu zikimtoka kila kona ya kichwa. Niliamini sumu ile itakuwa na mateso mara 10 zaidi ya ile iliyomuua mama yangu kipenzi. Pia alinifundisha dawa za aina nyingi zenye uwezo mkubwa wa kuondoa sumu mwilini mwa mtu, pamoja na dawa ya kumtibu mtu aliyevunjika mfupa anayepona kabisa kwa wiki moja. Dawa ile ya mifupa niliijaribu mwenyewe baada ya kupona kwa muda mfupi nilipovunjika mbavu na mguu. Niliamini kuwa nikirudi nyumbani Tanzania na kuanzisha hospitali ya tiba asili, ningetisha na jina langu lingesambaa kila kona. Lakini kwa upande wangu, hilo halikuwa lengo langu zaidi ya kulipa kisasi cha wazazi wangu. Ilionyesha jinsi gani marehemu Babu Jechefe alivyokuwa akijua mengi kuhusu matumizi ya miti shamba katika kutengeneza silaha za maangamizi na kujilinda. Pia alikuwa mtu mwenye mipango mingi ya kukabiliana na maisha. Nilitamani kuongozana na Rozi mpaka Tanzania, lakini alinitia moyo kwa kuniambia kuwa kazi iliyopo mbele yangu ni nzito lakini nyepesi, hasa kulingana na amani ya nchi yetu. Ulinzi unaowekwa mara nyingi huwa wa wajibu, hasa kwa watu wenye pesa wanaoajiri walinzi ili kuongeza usalama wao. Ulinzi huo ulisababisha hata walinzi wengi kuona kama wanalipwa mshahara kwa kazi nyepesi ambayo si hatarishi sana, hivyo kulinda kimazoea. Kwa mtindo huo wa ulinzi, niliamini kazi yangu haitakuwa ngumu kama ilivyokuwa na Mapa. Baada ya kila kitu kwenda tulivyopanga, tuliondoka saa 6 usiku ili kazi yetu tuifanye saa 10 usiku na alfajiri iwe imekwisha. Tuliondoka Negomano saa 6 usiku na Nyambizi, ndege yetu ya chini. Rozi aliendesha mashine kubwa mpaka karibu na kambi ya Ancuabe. Kisha tukapaki Nyambizi yetu ya kivita kwenye kichaka na kutembea kwa miguu kwa saa moja hadi jirani na kambi. Unajua nini Diana? Haya, niambie. Kwa vile tumekusudia kumkamata Jefe na wenzake waliokutendea unyama, tunatakiwa kuwashughulikia mmoja baada ya mwingine ili tuwakamate wakiwa hai, kisha nitakuonesha adhabu yao. Sawa shoga. Kwa vile nilifahamu kambi ile vizuri pamoja na uwezo wa askari wake, niliamua kutumia kisu na mikono. Hatukuwa na haja ya kugawana njia, tulikwenda pamoja huku tukigawana watu. Kila aliyekuja alikutana na kisu cha shingo. Tulikuwa kama askari wa Ottoman kwa jinsi tulivyokuwa tukiwakata shingo na kuwavunja. Askari aliyekuwa Lindo alikuwa amesinzia, hakuamka kwani tulimlaza usingizi wa milele kwa kumvunja shingo. Aliyetaka kupigana alikutana na mateke yaliyomvunja shingo. Mapigano yetu yalikuwa kimya kimya mpaka tulipofika kwenye chumba alichokuwa akilala Bonta. Nilipoangalia vizuri nilimuona Jefe akiwa amelala na mwanamke. Hilo lilionyesha kuwa Bonta aliuawa kama alivyosema Jefe, huku akimuua pia shoga yangu Emi. Roho iliniuma nilipogundua kuwa walitekeleza mpango wao wa kuwaua watu wa Bonta na Emi, wakiamini kuwa nami walifaulu kuniua. Kifo cha Emi kiliniuma sana. Moyoni niliapa kumshikisha adabu Jefe kwa kumuua kifo kibaya sana. Kwa vile nilikuwa najiamini, niliingia kwa kupiga teke mlango wa matete hadi ndani. Jefe alishtuka usingizini na kutaka kuwahi silaha yake, lakini tayari nilikuwa nimeshaichukua. Alipoangalia vizuri, alikutana na tabasamu langu, asiamini kuwa nimesimama mbele yake. Alijiuliza ikiwa ni mimi au mzimu wangu.
Ha, Diana, ilikuwa sauti ya shoga yangu Emi, kuonyesha kuwa baada ya kumuua Bonta alichukuliwa na kugeuzwa mpenzi wa Jefe. Ka, Emi, kumbe upo hai. Emi alikurupuka kitandani na kunikumbatia akiwa amejisahau kuwa hakuwa na nguo mwilini. Shuka aliyojifunika ilidondoka bila yeye kujua. Pamoja na kunikumbatia, akili na macho yangu yalikuwa kwa Jefe ambaye alitaka kutumia nafasi hiyo kunishambulia. Aliponyanyuka kunivamia, nilimzungusha Emi mzima mzima, kisha nikampiga teke la mzunguko lililompiga kwenye shingo na kumrudisha chini. Naye hakuwa na kitu mwilini. Macho yangu yalikutana na sehemu zake za siri alizotumia kunibaka na wenzake. Akiwa amelala kitandani baada ya teke langu kumtia kizunguzungu, nilichomoa kisu kiunoni na kumfyekelea mbali uume wake, jambo lililofanya apige kelele za maumivu makali. Sauti yake iliwafanya wengine kutoka vyumbani mwao wakiwa na wake zao. Sasa unaweza kusoma hadithi hii kwenye tovuti ya Mwananchi au kusikiliza kupitia YouTube ya Mwananchi Digital. Hadithi hii imeandikwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.